Naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa sasa nimestaafu kwa hiari, lakini bado nina huduma ya kichungaji haishi. Katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Tumetoka nje sasa, huduma isiyokuwa na mipaka. Tunafanya huduma na makundi maalum, vijana, watoto wa mtaani, watumia dawa za kulevya na makundi mengine ya kina mama ambao wanapita kwenye mazingira magumu, au tunaweza kuwakopesha mikopo midogo midogo, wafanye biashara ndogo ndogo za kuuza miguu ya kuku wakati mwingine na vichwa vya kuku, maisha yaendelee. Kwa hiyo tupo hapa Madale Container, tunata ofisi nyingi kule Kibaha, Mlandizi, Ngeta Station, najenga sober house kule ili nikaishi nao. Ni soba inaendelea, changamoto fedha kidogo, lakini tunaendelea. Lakini pia hapa Madale nina ofisi ndio hii ambayo tuna Mpingoni hapa Madale Container msikitini Mpingoni, tunapika chakula hapa. Leo tupo hapa kwa ajili ya chakula cha safari, chakula cha kuangalia hatua, tumetoka hatua moja kwenda nyingine. Hawezi kupenda hawa bila ya kukaa nao na kuzungumza nao na kuwasaidia. Wakati mwingine kwenye misukosuko yao tunasaidiana kwenye mambo madogo madogo. Wakikamatwa unaweza kwenda, kama sio kesi ya wizi, wakiumwa unaweza kuwasaidia huko. Kwenye misiba tunaweza kuwasaidia. Hata leo kulikuwa na msiba asubuhi tumeshiriki huko. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunajitoa kwa ajili yao, na hawa ni vijana wenye thamani, ni watu wenye thamani. Tunatoa elimu kwa walioingia kwenye dawa za kulevya na wale ambao bado hawajaingia. Hawa ni watoto wa Watanzania, hawa ni watoto wa kina mama, matumbo yao yamepokea mimba. Kumleta mtu duniani ni kufa na kupona, na walipozaliwa walipiga vigelegele. Leo wakati mwingine vigelegele havipo, kuna machozi na maumivu. Wakati mwingine watu wanajuta kwa nini wameleta watoto hawa, hata watoto wanajuta kwa nini mama huyu amekuwa mama yangu. Watoto wangeulizwa kabla ya kuzaliwa unamhitaji baba huyu, pengine wangekataa. Sisi tusingepata watoto wenye vimo vya maandamano, ungepata Obama, Clinton na kina George Bush. Wote wangesema anazaliwa Marekani, anazaliwa na Obama na Clinton. Lakini mtoto ni zawadi. Hata kama baba unalala kwenye pipa la pombe bado utapata mtoto. Na anapozaliwa ni vigelegele na shangwe. Hayo hakuna mzazi ambaye anatamani kulia machozi kwa ajili ya zawadi ya mtoto. Maana Biblia inasema kwenye Rumi 11:11-29 inasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Mtoto ni zawadi, hakuna kujuta kwa ajili ya zawadi ya mtoto. Natamani vigelegele na shangwe viendelee. Kwa hiyo tunaona hivyo, lakini Mungu bado anatusikia. Tanzania bila dawa kulevya inawezekana. Yupo Mungu aliye kwa sauti yake maiti ilisikia Lazaro. Kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka sura ya 17. Kituo cha 4 cha Waisraeli. Kituo cha kwanza kilikuwa Mara, kituo cha pili Elimu, chemchem 12 mitende 70, kituo cha tatu Sini katikati ya Sinai na Elimu. Pale ambapo walikosa jibu, mbingu ikatoa jibu. Kuna wakati milango ya makanisa anakosa majibu, ipo mbingu itasema. Kwa mwenye Zaburi ya 20 Biblia inasema mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Yupo Mungu mwenye majibu ya maswali yetu. Wakati tuna maswali mengi ya maisha. Na wakati mwingine hata wazazi wanasema mtoto ametokea wapi, mama ametokea wapi. Utakosa majibu duniani. Hata mwenyewe utajiuliza, hapa nafanya nini kwenye ndoa hii? Nini nafanya nini duniani? Upati majibu. Lipo jibu kwa Mungu. Ndio maana Yesu katika Yohana sura ya 11 mstari 41, kabla kuliondoa jiwe kwenye kaburi ya Lazaro alisema nakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Tunataka kupata majibu. Gongo, dawa za kulevya, bangi, udadapoa, kila kitu yale ni majibu. Tunahitaji jawabu. Iko tofauti ya jibu na jawabu. Jibu 4 jumlisha 4 unaweza kaandika jibu 2, jawabu 8. Tunataka kuona jibu la maisha ya watoto wetu. Tunataka kuona Mungu akifuta machozi ya wazazi hao. Kama Biblia inavyosema kwenye Yeremia sura 31 mstari wa 16, zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoe machozi. Kama inavyosema kwenye Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Na mimi nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekuwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Sauti ile mstari wa 3 inasema nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi. Sasa hivi wazazi wanasikia sauti ya maumivu tu. Wanasikia sauti ya kukata tamaa. Ipo sauti inayotoka mbinguni itasema nao. Inawezekana Mungu akafute machozi yao. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwapima hawa, kupiga hatua. Nani amefanikiwa? Ziko njia nyingi. Wengine methadone hawaamini kwa maombi, wakati mwingine wanaweza kupona, lakini kama ameingia nyoka ndani ya nyumba, kila mtu ana njia yake ya kumuua. Wengine watamwaga mafuta taa, wengine watampiga na rungu mpaka nyoka afe. Wengine watachoma matambaa wamchome moto, kila mtu ana njia yake. Sisi njia yetu kukaa nao pamoja, kuzungumza nao. Haiwezekani tunawaelekeza kwenye methadone. Haiwezekani tunaelekeza kwenye sober house. Iko soba rafiki yangu hapo Fanani, alikuwa anaimba na kina Karapina, mtumia dawa za kulevya miaka mingi. Ipo hapo Boko. Zipo soba hizi changamoto soba za bure za Waspain, Odonyo Sambu Arusha na hapa Boko.
Kwa hiyo kama haiwezekani kabisa, tunawapeleka huko soba wakakae miezi 6, miezi mingapi. Shida sio dawa za kulevya, shida yao sio bangi, shida yao sio dada poa, shida ni mabadiliko ya tabia za umri, yale mihemuko ya mabadiliko, ule ni wazimu. Mabadiliko yana nguvu kuliko bangi, kuliko dawa za kulevya, kuliko kitu chochote kile. Sisi tunasahau kwamba na sisi tulivyobadilika tulichanganyikiwa hivyo hivyo. Tunasahau wakati mwingine tunafikiri tumezaliwa kutoka mbinguni. Na kila mmoja aliyobadilika alikuwa na mambo yake na mihemuko yake. Hata mume aliyemuoa hakusikia, hakuambiwa wala hakuona mpaka wameoana. Hata mke aliyemuoa hivyo hivyo, usikii, uambiwi mpaka uone. Kuna pendo lile la wazimu. Kwenye mabadiliko wazimu unashuka kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu, huelewi. Leo tukiona watoto wamechanganyikiwa tunashangaa. Na sisi tumepita huko huko. Leo wakati mwingine unajuta hata mume uliye naye unasema ningejua wakati huo ningeondoka, ndio ushaingia huko. Hakuna kujuta, panda gari ya mkaa mpaka ufike huko safari unayoenda. Hapa hakuna kujuta, utakielewa mwenyewe. Gari mbovu kama umepanda unaelekea Iringa, Mikumi imepasuka pancha, usiteremke utaliwa na simba. Ng'ang'ania umo umo mpaka ufike kwenye safari. Hayo ndiyo maisha. Maisha yana safari ndefu. Maisha yetu anayajua Mungu. Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Safari yangu ya maisha sijui mwenyewe. Hata au ninakoishi Madale sikutarajia kuishi Madale. Ningetamani kuishi Oysterbay. Hata watu hapa wa Tanzania kidogo ukimuuliza unakaa wapi, mtu wa Vingunguti anasema Oysterbay. Naishi Mbezi Beach. Kumbe uko Vingunguti. Anaishi Vingunguti kwamba hakutaka kuishi Vingunguti. Ila sasa lazima, hakujua safari imemlazimisha aishi Vingunguti. Kila anapopita pana mfereji, lazima sura yake ikunjamane. Kila anapopita ametumuliwa, amemwagiwa vumbi, sura yake ikunjamane. Kila anapopita amemwagiwa na gari maji, sura yake saa zote ana hasira. Kila mtu anatamani angeisha Oysterbay. Hata watu wa ndani ndani huko ukimuuliza unakaa wapi? Oysterbay. Unamuuliza wapi? Mbezi Beach. Mbezi Beach, kila mtu anataka Mbezi Beach. Kwenye mitaa iliyopimwa, sio ile ambayo unaenda unakutana na toilet ya mtu, hey, anakohoa kunarudi. Safari. Lakini hii ndio safari ya maisha. Safari yetu anayejua Mungu. Hata watoto au vijana wazazi hawakutaka hiyo. Kwa hiyo tupo kuwatia moyo. Tanzania bila dawa ya kulevya inawezekana. Tanzania bila dawa ya kulevya inawezekana. Kazi iendelee. Amen. Barikiwe.
Tunakuabudu Mungu Jehova Shammah, Mungu uliokutanisha makabila tofauti katikati ya Mipigoni hapa. Tunakuomba uwe pamoja nasi. Asante, asante, asante pana.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.